Yeah, we kama mke wa Nyago, mke mkubwa, sasa hivi una mtoto mmoja, alafu kumbuka kuna wadogo zako wake wenzio na wenyewe wana mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo kama mke mkubwa unategemea ulingane watoto na wadogo zako kweli? Mpaka sasa hivi bado unakachali tena bado kadogo kadogo. Unaonaje ukituongezea kaanko kingine au mamdogo mwingine?
Hamna, ni majaliwa na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Akijalia tutaongeza, lakini kwa sasa hivi bado mtoto mdogo sana.
Yaani unatarajia mpaka mtoto afikishe miaka mingapi labda ndio tuongezee ka chali kingine?
Ndio maana nimekuambia ni majaliwa, yani tukijaliwa tutaongeza.
Yaani ukijaliwa unategemea kuzaa sasa watoto wangapi? Unaweza kutuambia watoto wangapi unategemea kuzaa? Kumzalia mume wako?
Yani sijui nijibu nini, lakini atakavyonijalia Mungu ndo.
No, so atakavyokujalia Mungu. Unajua mwanamke anazaa kwa mipango. Mimi nataka nizae katoto kamoja. Mbona kama mimi hapa na watoto watatu?
Ndo, yani ndo nakwambia tuna watoto watatu na kama bado una mume wako mtaendelea kuzaa.
No, so kama na mume wangu taendelea kuzaa. Unajua mwanamke anaishi na mipango. Mimi naishi na mume wangu lakini nataka nizae watoto watatu, nizae watoto wawili, nizae watoto 10. Lakini unatuambia mpaka sasa hivi bado hujakuwa na mipango ya kutarajia utazaa watoto wangapi? Yaani utaendelea kuzaa kuzaa mpaka ni mpaka mume wako labda atakapokufa au atakapozeeka mbegu za kiume zikiisha ndio na wewe utaacha.
Ndo nimekuambia ni majaliwa. Mungu akifanya heri basi tunazaa mpaka pale Mungu atakaposema hapa ndo mwisho. Ndo hivyo yani.
Pisa kuhusiana na swala la mume wako, mbona yeye anamruhusu mke mwenzio kuimba? Shani anaruhusiwa kuimba, lakini wewe unasema kwa sababu eti mtoto akakuzuia kwenda kuigiza. Unaona hapo kama kuna tofauti au ushaongea na mume wako kuhusiana na hilo swala?
Ya kuhusiana na Shani kuimba, Shani kwanza bado ni mtu ambaye bado yupo huru, si unajua?
Yaani yupo huru na ni mke wa mtu kweli? Wewe si ni mke wa mtu.
Ya, mi ni mke wa mtu lakini kizuizi hapa si ni mtoto. Unaona, mtoto ndo anayenizuia mimi kufanya kazi zangu, lakini yeye ni mtu ambaye bado yupo huru. Kwa hiyo anatakiwa endelee kuimba. Naye ukimwona akijifungua tu mtaona kazi yake zimelala.
Kwa sasa hivi ni Mama K, tutarajie mtoto siku mbili zijazo hapo.
Ya, inshallah tukijaliwa.
Neno la mwisho kwa watazamaji au wanaofuatilia kazi za mume wako, unaweza kuongea nini?
Okay, neno la mwisho nataka kuambia tu watazamaji wa Nyago Men na mashabiki zake kwa ujumla. Oh, Mama Junior.
Jamani, Mama Junior kakimbia kidogo. Mimi sijui kakimbia nini jamani. Ehe, hebu tumalizie vizuri vizuri wewe ndo. Kuna jambo naona limekukaa haswa. Hebu tuambie.
Nilikuwa nataka kuambia kuhusiana na swala Mama Junior, wewe ni mwembamba. Mkiwa Nyago Men wa kwanza kakonda, sijui ampi chakula, sijui nini. Amna bwana. Mimi ndo mwili wangu, ndo maana naitwa kwanza Reki Modo. Tangia nipo kwetu. Wembamba wangu ndo huu, sio kwamba Nyago Men anipi chakula. Ndo maana nakuwa mwembamba, hapana, huu ndo mwili wangu jamani, mashabiki zake. Asanteni.
Kwa hiyo anataka uwe mnene, uwe bonge.
Maana nafuatiliaga mara nyingi yani ikitokea ameniposti, utasikia mke wako mbona komenti zao. Mke wako mbona mwembamba sana, unamnyima chakula, sijui nini. Unaona kitu kama hicho. So huu ndo mwili wangu yani, labda niwaambie leo sasa mjue huu ndo mwili wangu tangia utotoni, sijai kunenepa. Kwa hiyo mtamwonea bure Nyago Men kwa nilishi hata nile vingapi, huu ndo mwili wangu jamani.
Okay, poa. Mimi nilikuwa na mke wa Nyago, mke wa Nyago bi mkubwa. Nadhani mmemsikia akizungumza kuhusiana na kazi ya mume wake na anavyoishi na mume wake na wake wenzie pia anavyoishi nao. Pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share na comment katika chaneli yetu ya BIN K TV Online.